Naam, uhali gani mtazamaji wa Cheli pangu, naitwa Patrice Chesaga, lakini leo niko katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT ambapo tunaadhimisha mahafali ya 26 tangu kuanza kwa chuo hicho mnamo mwaka 1998. Na hapa kitu kinachoendelea kama unavyoweza kutazama katika runinga yako ni misa takatifu ambayo inaongozwa na Askofu Gervas Nyaisonga. Huyu ametokea katika jiji la Mbeya ama the Green City kama wengine wanavyopenda kuliita. Na baada ya misa hii takatifu tutakwenda kumpokea mgeni rasmi ambaye anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini Doto Biteko ambaye pia ni mbunge. Atakuja kujiunga nasi kuanzia mida ya saa 5 mpaka pale tukio litakapokwisha. Na kusihi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, andika Cherry_TV kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama Facebook. Na mimi naitwa Patrice Chesaga. Nikusihi endelea kutusikiliza na kututazama katika Cherry TV. Naam, bado tupo na wewe kama unavyotazama kwenye runinga yako. Hii ni Cherry TV na mimi ni Patrice mwana wa Chesaga. Kama unavyoweza kuangalia, hayo ni maandamano ya kwenda kumpokea mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Naibu wa Nishati na Madini Doto Biteko, ambapo tunaanzia hapa katika viwanja vya Raila Odinga kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kuelekea usawa wa M1 ama chumba cha kwanza kabisa, na maandamano yatapita katika katikati ya chuo na pia tutashuka Mwanjonde alafu kuelekea tena kurudi katika viwanja hivi. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Sisi nenda pale Instagram andika Cherry TV, Facebook Cherry TV, lakini Twitter ama X andika Cherry TV. Jina langu naitwa Patrice Chesaga. Usikae mbali na TV yako ama usikae mbali na redio yako kama unasikiliza Cherry FM 94.7 Mwanza. Karibu sana kama ndo kwanza unafungulia redio yako ama kwanza unafungulia TV yako. Jina langu naitwa Patrice mwana wa Chesaga. Unachoendelea kukiangalia katika runinga yako ni maandamano ambayo nimekuambia atapitia katika jengo la Mwanjonde. Kama unavyoweza kuangalia ni maandamano ambayo yamechukuliwa na kamera yetu kwa uzuri kabisa, wanaelekea katika uwanja wa Mwanjonde. Na mgeni rasmi sasa anawasili taratibu akiwa anapigiwa makofi kama unaweza wanaanikiza zile sherehe za mahafali ya 26 kutoka katika viwanja vya Raila Odinga. Na mgeni rasmi pindi tu akiingia katika ukumbi, basi mimi nitarudisha maiki kwa mgeni rasmi. Pasina shaka utakwenda kumsikia chochote kitu ambacho atakuwa anakizungumzia kutoka katika runinga yako ya Cherry TV ama redio yako pendwa kabisa ya Cherry FM 94.7. Jina langu naitwa Patrice mwana wa Chesaga. Endelea kuwa na mimi katika dakika zote mwanzo hadi mwisho, nikupe simulizi ama nikupe utondozi wa kitu ambacho kinaendelea hapa katika viwanja vya Raila Odinga kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, ikiwa ni mahafali ya 26 tangu kuanzia kwa chuo hiki mnamo mwaka 1998. Na nikupe tu kitu ambacho hukifahamu ama kitu ambacho hujawahi kukijua kwenye mahafali ya chuo kikuu. Mahafali ya chuo kikuu jamani, hakunaga chakula, lakini furaha na sherehe ama vigelegele ama makofi ni chakula tosha, hata kama mgeni akikaa kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Najua unaweza kushangaa wewe mtazamaji wa Cherry TV. Naam, mgeni rasmi kama nilivyokuambia mwanzo ndo anakwenda kukaa katika kiti chake kile, na tutakwenda kumsikia atazungumza machache katika mengi ambayo yeye amekuja nayo, ama atatusimulia ama atatuhutubia. Tunakwenda kusikiliza hotuba yake ambayo imetukuka. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mgeni rasmi ni naibu waziri wa nishati na madini Dr. Biteko Doto ama Doto Biteko, na narudisha hii microphone kwa wenzangu walioko studio namba 1 ama kwa wenzangu wanao control hii mitambo ili kuweza kutuunganisha live tusikie hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naam, namuona Rais wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino akiwa amekaa kwa utulivu na makamu wake wa rais wakiwa wametulia. Lengo na dhumuni la utulivu huu ni kwenda kuisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini Doto Biteko ambaye pia amewahi kuwa rais wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kipindi akiwa anasoma hapa chuoni.
Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Askofu Adrian Kassala, Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na mkuu wa chuo.
Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Doto Biteko, na sasa zoezi litakalofuata ni zoezi la ugawaji wa vyeti kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya juu ya elimu kabisa ambayo ni PhD. Na kwa muda wote huo ulikuwa nami Patrice mwana wa Chesaga ambaye nilikuwa nikikuletea simulizi ya matukio moja baada ya jingine. Endelea kuwa nasi na endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, andika Cherry_TV kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini usibanduke katika runinga yako kwa sababu mazuri yanakuja.